Che Malone Fondo anasema walihitaji beki kiongozi, beki asiyo na makosa mengi, na ni eneo ambalo kocha Fadlu lilikuwa linampa stress sana ni mabeki wa kati.
Alipata changamoto kwa upande wa mabeki wa kati kwa sababu idadi ya wachezaji waliokuwepo ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu uliopita, kwa kiasi kikubwa yeye alichagua kwenda na mabeki watatu kwa maana ya mabeki wa kati Abdulrazak Hamza, Che Malone Fondo, Chamou Karaboue, akiwa amemweka pembeni Hussein Kazi ambaye hakupata dakika za kutumika ndani ya Simba kwa msimu uliopita. Kwa mabeki wao watatu ambao walicheza kwa msimu uliopita, kuna changamoto ambazo zilikuwa zinaikumba safu ya ulinzi ya Simba hasa pale katika hao mabeki wa kati, kwa sababu changamoto ya kwanza utazungumza kuhusiana na majeruhi. Hao wachezaji wote watatu waliumia katika nyakati tofauti. Mwanzoni mwa msimu Abdulrazak Hamza alikuwa hajapata nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja. Partnership ikawa ni Chamou Karaboue na Che Malone Fondo. Che Malone akaja akaumia, Abdulrazak Hamza akaingia kwenye kikosi akasimenti nafasi baada ya kuanza kucheza yeye na Chamou Karaboue. Chamou Karaboue akaumia, Che Malone Fondo akarudi kwenye kikosi na ndo akatengeneza partnership ambayo ilionekana kuwa imara kuliko ile ambayo Hamza alikuwa ametengeneza yeye na Chamou Karaboue. Kwa hiyo Simba mpaka wanamaliza msimu wao wa kimashindano, pea zilizokuwa zimetumika zilikuwa ni pea hizi za wachezaji watatu, na kuna baadhi ya michezo ambayo kocha Fadlu Davids alikuwa anajaribu kuwatumia wachezaji wote watatu kwa wakati mmoja, kwa maana Hamza atasogea mbele kwenda kuwalinda kwa kucheza katika nafasi ya kiungo wa ulinzi huku wale mabeki wawili wakibakia kuwa Chamou na Che Malone. Ukiangalia age ya Che Malone miaka 26 ndo anaelekea 27.
Prime.
Yuko kwenye umri ambao unasema mchezaji ameingia kwenye umri wa kucheza mpira wa kiushindani kiasi ambacho alishaanza kupunguza makosa na kujikosoa yeye mwenyewe. Ndio tunaipima ile prime ya mchezaji. Che Malone yupo katika age hiyo. Ukija kuangalia upande wa experience, ameanza kucheza mpira wa ushindani akiwa na miaka 19. Miaka 19 mpaka miaka 26 unaweza ukaona ni miaka mingapi ambayo ametumia. Takriban miaka kama 8 akiwa anacheza soka la ushindani. Kwa maana ya uzoefu tayari Simba walikuwa nao uzoefu kwa Che Malone Fondo. Changamoto wakawa na ukosa uzoefu kwa Abdulrazak Hamza ambaye bado ndo anakuwa kuelekea katika hiyo stage, lakini pia wanaukosa kwa Chamou Karaboue ambaye bado kiumri bado yuko chini ya Che Malone. Kwa hiyo seniority kwenye kikosi cha Simba kwa upande wa mabeki wa kati alikuwa ni Che Malone Fondo. Changamoto inakuja Fadlu Davids aliyokuwa anakumbana nayo, ukiacha ile seniority ambaye alikuwa tunasema ule ukomavu na uzoefu wa Che Malone Fondo, alikuwa ni mmoja ya wachezaji ambao walikuwa wanaongoza kuharibu ule muundo wa kiulinzi wa timu ya Simba. Kwa hiyo ukiacha changamoto ya majeraha, ile uzoefu ambao kashindwa kuonyesha ndani ya kikosi cha Simba, lakini ni namna ambavyo alikuwa anauvuruga ule muundo wa kiulinzi wa timu ya Simba. Ndio maana ukihesabu magoli ambayo Simba wameyaruhusu katika mashindano yote, magoli mengi yalikuwa yanatokana kwa sababu ya makosa ya mchezaji binafsi, sio kosa la kimuundo la timu. Mmoja yao wachezaji kwenye safu ya ulinzi ya Simba, mabeki wa kati Hamza, Chamou Karaboue, Che Malone Fondo. Che Malone Fondo ndo kaongoza kufanya kusababisha makosa mengi ambayo yamepelekea Simba kuadhibiwa. Kwa hiyo kwa msingi huo unaweza ukaona moja ya changamoto ya Fadlu Davids kwenye kikosi chake upande wa walinzi wa kati alikuwa ni Che Malone Fondo ambaye amepelekea Simba kupoteza baadhi ya alama, lakini pia kasababisha Simba kuruhusu baadhi ya magoli kwa madhaifu yake ya kuwa anafanya makosa ya kujirudia.
FM.